Okay, hii ni FVZ new model mguu 10. Venye unaona nimekaa hapa, ukiingia sasa, hii ni kiti yangu nimeadjust. So ukiingia ukiangalia venye iko muundo tofauti sana na old model. So ukikuja hapa kwa dashboard, ukiangalia kwa dashboard venye iko, PM yake ndio hii hapa. Ukikuja ukiangalia hapa ni hii ni service hapa mahali ukitaka kujua service yako kilometers umeenda unaangalia hapa. Ukiangalia hapa hii ni fuel gauge. Hii ni temperature. Ukiangalia ndio hii hapo venye iko. Hii ni speedometer. Unaangalia venye pia unaendesha, angalia speedometer yake ni 160 venye imewekwa. Ukikuja hapa kuko na fog light ndio hii hapa. Hii ni fog light. Ukikuja hapa hii gari iko na diff lock in case umeenda kwa matope na umegwama, kuna diff lock ndio hii hapa. Unaweka hapo ni on, hapo ni off. Aha, so ukitoka hapo ukikuja hapa kwa steering kuna vitu kadhaa. Kuna indicator hapa. Kiweka hapo ni right. Kiweka hivyo. Ukirudisha ukiweka huko umeweka left. Hivyo. Ukiweka hapo umeweka full light. Hivyo ndio venye iko. Ukikuja on my left hand kuko na freno. Ukiweka hivi chini umeweka freno, ukirudisha juu umetoa. Na same same hapa tena kuna wiper, ukiweka hivyo umeweka wiper kati ya mvua, ndio hiyo unaiona. Tuko na clutch. Ukiangalia hapa katikati kuna brakes, hii ni brake. Ukiangalia hapa hii ni accelerator ya mafuta, ndio hiyo hapo. So kutoka hapo kuna ignition, ndio hii umeiona. So kutoka hapo nadhani tunakuja sasa, unataka kudrive hii gari, kisha washa ignition ndio hii hapo. Kikuja sasa tunakuja hapa, kisha washa gari, unataka kuweka gear. Tuko na handbrake, umeweka handbrake chini ndio hiyo. Unataka kuendesha gari, una make sure iko kwa neutral. Make sure usiamshe gari kama iko na high gear. So una make sure iko on a neutral na iko on low. So una engage gear. Hapo ni gear 1 umeweka. So sasa uko on a process unaendesha, unataka kurudi gear 2, unarudisha hapo, unaiweka kidogo. Hiyo ni gear 2. Unarudisha katikati, weka. Hapo ni gear 3. Unarudisha gear 4. So ukishafika gear 4, hii gari unapiga pass, unaigonga slap. Hapo sasa umeweka high. So gari inaenda iko on a speed motion. Unaweka gear 5, hapo ndio gear 5. Kutoka gear 5 unakuja unaweka neutral, unaweka gear 6. Kutoka gear 6 unakuja unaichezesha kidogo, unaweka gear 7 ni hapo. Kutoka gear 7 unakuja unaweka gear 8. Hapo ni process uko na drive, hiyo ni gear 8 iko. So hapo ndio mahali iko. Ukikuja tena hapo angalia gari pia iko na radio, umewekea radio, radio yake ndio ina function. Iko sawa. Tuko na AC. AC unajua ina work both on cold weather na hot weather. So nikiwasha hivyo hapa ni kwa cold weather tumeweka, hapa ni kwa hot. Umeweka ubaridi kwa gari wakati umepandisha vioo zote. Kisha turudisha hapo kwa red, hiyo umeweka warm. Hiyo ni wakati wa mvua nini, pia kioo wakati kama uone ukiweka hii inakausha kioo vizuri. So tuko pia na hazard. Hii ni hazard. Ukiangalia ukiweka unaona venye ina function kwa screen hapo ni hazard. So kutoka hapo hii gari pia kama wewe unavuta sigara, tuko na hii ka match kanawasha haka. Ukikasukuma ndani hako umeweka on. So unangoja kapaka kaki hit kakitoka ndani utaona kanawaka red ndani. Hako pia nikakuwasha kitu kama wewe ni mvutaji sigara kuna hiyo. Ukiangalia pia hapa iko na imewekewa speed governor, speed governor yake ndio hii hapa. So inakimbia at 80 kilometers per hour, yes pita hapa iko na speed governor. So ukiangalia hii pia inside venye imewekwa tofauti. Iko na hii ni honi yake. Imewekewa honi iko hapo. Lakini tumeadjust. Si yake yenye ilikuja na gari hiyo tuliadjust tukawekea ingine. So ukiangalia ni venye imewekwa, iko na cabin kubwa, iko na space, spacious place. Ukiangalia venye iko comfortable.
Nadhani umeiona venye iko gari kubwa sana, lakini inashinda old model. Juu old model cabin yake ni kadogo, hakana spacious. Hii kako na spacious, kako na kitanda hapo nyuma venye unaona. Umeona? Hivyo ndio venye imedesigniwa. Kwa tofauti sana na ile ingine, ukiangalia iko na spacious hapa ndani, nyuma kitanda ndio hiyo nini nini, ukiangalia venye iko sawa kabisa. Na ni gari ime modernize, wameimodernize, iko na turbo. Kitoka hapo kama wewe ni dereva mwenye una drive poa, kutoka hapa mpaka Eldoret unaweza chukua 1.5 hours kwa Eldoret. So ni gari inakimbia sana.
Na nikuulize tu, hiyo FVZ ingine ilikuwa the first four gears ilikuwa ina nini inaonyesha hapo kwa dashboard low.
Yeah. Kwa low.
Alafu ukipiga kofi ukienda kia tano inatoka hapo. Sijui kama hii pia iko nayo.
Hii haina.
Yeah, haina.
Hii haina, hii imetengenezwa tu na engage tu, haiwezi onyesha kwa dashboard. Si kama ile old model hii haionyeshi.
Hii C nayo ni nini?
Crawling. Sasa hiyo
Oh, crawl.
hii sasa ni wakati umeenda labda umeenda mtoni ama umebeba mzigo mzito na gari haiwezi amka na gear 1.
Aha. Oh. Aha.
So ukiweka C, hii C ni gear yenye inaweza amka mahali popote.
Aha. Oh, tuseme ni kama low kwa gari kama fao.
Fao.
Aha.
So unaamka,
So you engage C then unaweka diff lock ama?
so unaweza weka C ukatumia diff lock, ama unaweza kosa kutumia diff lock na uka engage C.
Aha.
Diff lock inaweza tumia tu kama miguu zote hazizungui, kama kuna miguu zinazungusha na zingine hazizungushi. So ukiweka diff lock inakuwa umefunga miguu zote na umeweka C. So hii gari kama inaweza kuwa imegwama kwa matope, hizo miguu zote zinang'oka.
Mtu anataka kuwa dereva kama wewe, ni maoni gani unaweza mwambia kuhusu hili gari? For example, ni nini na nini inapasa angalie zaidi kwa hii gari kama hii? The major important thing yenye mtu anafaa angalie kwa hii gari.
Okay. Okay, hii gari unajua gari kama pia gari ingine, gari pia zinakuanga na challenges zake. So hizi gari kama wewe ni dereva na unataka kuendesha gari kama hii, hii gari mostly kama wewe ni dereva mzuri, haitaki kutumia brakes sana, inataka freno. Juu hii gari wakati itamwaga, itawachilia upepo, brakes zake hazitafanya. So hii gari mostly ukikuwa kwa speed lazima uengage freno mostly sana, usitumie foot brake. Juu wakati utatumia foot brake iachilie imwage pressure, ukikanyaga brake haitashika.
Oh, freno na gia yenye inatakiwa kulingana mahali huko.
Yeah.
Aha. Unajua watu wengi wanakuwa waoga wa kubadilisha gia.
So
Hii gari iko kwa gia 8 na anailazimi, yani amekazana tu na freno, anaona freno peke yake haiwezi, anaangukia ma brakes, ma brakes.
sasa hapo ndio unapata mtu analeta ajali. Sasa unaona kwa mfano gari kama hii ukikuwa kwa mteremko, haifai uendeshe na high gear, inafaa ukuwe kwa low gear so that wakati gari inaenda unacheza na freno, au ukanyagi brake, ni freno tu na gari inaenda kwa polepole, kwa mwendo wa polepole, so that uko kwa low gear.
Aha.
Unajua low gear gari haitaenda kwa speed, itakuwa inaenda kwa polepole. So unaenda polepole ukitumia freno. Haitaki utumie brake sana juu wakati utatumia brakes, wakati pressure itaisha, hii gari haitashika. Juu brake pressure, unajua hii gari haishiki na nini, inashika na brakes zake, inatumia upepo.
Aha.
So wakati ukikanyaga brake sana na imwage upepo, itakuwa free iko. So wakati unakanyaga brakes haishiki.
Aha. What about the side mirrors by the time unaendesha gari? Unajua kuna watu pikipiki sijui nini, watu wanaingilianga tu hapo. So hiyo unaweza toa maoni gani kutokana na side mirrors, for example, while you are driving?
Side mirror hizi lazima pia wewe kama dereva ukuwe umeset vizuri. Unaona, ukiangalia hii gari iko na side mirror tatu, wewe mwenyewe ukiona kuna kale kadogo kambele ako kanakusaidia wakati labda uko kwa jam na mtu ako mbele yako hapa, unajaribu kumuona, so unamwangalia, unaangalia huyu mtu mwenye ako hapa mbele, usikuje ukamfikia hiyo side mirror ndogo. So hizi zingine unaona unaiset vizuri, unafaa kuangalia wewe dereva kama ukiingia before uanze kuendesha hii gari, unafaa uangalie venye side mirror zimesetiwa, so that unaziset ukiwa unaona vizuri nyuma. Hata side mirror unajua zinakusaidia wakati wa overtaking na wakati labda unaenda kumwaga mzigo mahali, unaangalia usikose kugonga kitu ama nini nini. So lazima kama wewe ni dereva uset side mirror zako zikuwe vizuri ndio utoke.
Alafu there's something yenye sijaona kwa hii gari. Gari yote ya pressure, my friend, before you start it, the first thing lazima uensure that umeingia kwa hii gari umejaza pressure. Lakini hii sioni gauge ya kujaza pressure.
Gauge ya kujaza pressure iko, lakini sasa hii unaona hii gauge yake ya kujaza pressure ni, umeona kama ukiona hapa umeandika PR hizi.
Aha. Ah. Aha.
Hii hapa iko na, unaona kwa hii kuna vitu tofauti sana kwa hii nini dashboard.
Aha.
Sasa ukiangalia, ukiona hizi bar, hizi ni za pressure.
Aha.
Hizi ndo za pressure.
Oh. Sasa.
Sasa ukiangalia sasa hii pressure yangu iko chini. Haijajaa.
Inafaa ifike wapi?
Hii bar zinafaa zikuje zifike, unaona mpaka mahali kwa si kwa 10.
Kwa 10.
Umeona hapa karibu kwa 5. Inafaa ifike kwa 5. Ikishafika kwa 5 hiyo pressure iko sawa.
Oh.
Haya.
Juu unaona hizi magari zingine lazima wafikishe at least kwa 6 hapo.
6, hii kwa 5 iko sawa. Juu unaona hii iko tofauti. Unaona hizi kama old model ziko na gauge kama hii ya kuonesha pressure. Lakini sasa imeundwa ukiweka iko na bars. So wakati ukigurumisha, okay. Ukigurumisha hizi bars zinafaa zijae mpaka kwa 5. Alafu hii gari utasikia inapumua, inachimua, itakwambia pressure zimejaa.
Iko sawa.
Yeah.
Aha.